Bwana asifiwe. Namsalimu katika jina la Bwana. Jambo. Siku ya leo nina furaha kuwa hai ili kwamba nimsifu Bwana, ili kwamba nimtukuze Bwana, ili kwamba nifanye kazi yake na kusudi lake na pia mapenzi yake. Nitasoma katika kitabu cha Isaia 6 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Najua Mungu atanena nasi siku ya leo. Isaia 6 mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikailijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nilisema, mimi hapa, nitume mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu, hatukuumbwa ili tuje duniani bila sababu. Tuliumbwa tukiwa na sababu, ama Mungu alikuwa na makusudio ambayo aliyakusudia katika maisha yetu. Kuna majukumu ambayo Mungu alituumbia ili tuje tuyatimize kwa niaba yake. Sisi alitutuma duniani tutimize makusudi yake, tufanye yale ambayo anataka yafanywe. Hatukuja bure, la hasha. Haukuja duniani ili tu uje. Haukuzaliwa kwa sababu wakati wako ulifika ukazaliwa. La hasha. Sio mapenzi ya baba yako na mama yako ambayo yalifanya uje duniani ama uzaliwe. Hapana, kulikuwa kusudi la Mungu, yalikuwa mapenzi ya Mungu ili uje uzaliwe. Akuwa na kusudi ambalo alikusudia ulifanye ama ulitende duniani. Kwa hivyo kuna kazi ambayo kila mmoja wetu amekuja kuitimiza. Kuna jukumu ambalo unastahili kulitimiza kila mmoja wetu. Na ole wako kama hutajua kusudi lako. Ole wako kama hutajua sababu ambayo ulikuja duniani kuifanya. Usiseme ya kwamba mimi nilikuja ili tu nikae, nilee watoto wangu wakikua, kisha mimi niende. Ama mimi nikuje nitafute mali yangu. Unajua kuna watu ambao siku zote wako mbioni kujitafutia wao wenyewe. Ama wengine wanaona kana kwamba ambacho wako nacho ni nguvu zao ama uwezo wao.
Hawaoni Mungu na kusudi lake katika maisha yao. Hawaoni mali hizi zina sababu ambazo Mungu aliwapatia. Wao wanaona kana kwamba ni nguvu zao, ni uwezo wao, ni fikira zao, ni hekima yao, ni kisomo chao. Lakini sehemu yoyote ambayo uko, cheo yoyote ambayo uko, Mungu amekuweka mahala hapo ukiwa na sababu, ukiwa na kusudi. Mungu akaambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako, kabla, before I formed you in your mother's womb, before I knew you, nilikujua. Kwa hivyo ulikuweko kabla ya misingi ya dunia kuweko, ulikuweko. Ndio Paulo anatuambia katika kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 4. Mungu alikujua kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ulikuweko. Na wakati wako mtimilifu ulipowajia, Mungu akakupatia dunia ili utimize kusudi lake. Kwa hivyo sio yako peke yako, ni makusudi yake. Sio yale wewe unataka, ni yale Mungu anayataka. Si vile unataka kuishi hapa duniani, la hasha. Je, unajua yale Mungu amekusudia katika maisha yako? Na sehemu ambayo tumeisoma siku ya leo, Isaia alikuwa nabii wa Mungu, na Mungu alikuwa amemchagua kabla ya misingi ya ulimwengu. Mungu alikuwa amemjua kabla ya misingi ya ulimwengu, na akampatia na wakati wake ulipotimilika ili azaliwe aje hapa duniani atimize kusudi lake. Lakini alipokuja hapa, kuna mambo ambayo yalikuwa yanamzuia kutimiza makusudi ya Mungu. Hakufanya majukumu ambayo Mungu aliyakusudia. Hakufika sehemu ambayo Mungu alikusudia afike. Hakufanya ile kazi Mungu alikusudia aifanye. Hakutimiza mapenzi ya Mungu. Hakutimiza jukumu ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Na hapa katika chapter 6 Biblia inasema ya kwamba Mfalme Uzia alipokufa, Isaia anatoa nini yake, testimony yake ya kwamba wakati mfalme Uzia alipokufa ndipo nilipomuona Mungu. Na alipomuona Mungu ni kusema ya kwamba alirudi kwenye sehemu yake ambayo Mungu alikusudia awe. Alirudi kwenye sehemu yake na akamuona Mungu. Alipomuona Mungu akajiona yeye Isaia ni mtu muovu, ni mtu ambaye midomo yake ni ya uovu na anaishi katikati ya watu ambao ni waovu. Na akalia sana kwamba mimi kama nabii ambaye Mungu amechagua, na bado badala niwe mtakatifu, badala niwe tofauti na wengine, badala nisienende na njia kama za wengine, mimi bado tunashikania pamoja, bado tunaenenda pamoja, bado tunafanya kazi ama tunafanya ama tunaishi maisha ambayo ni sawa. Hakuna utofauti kati yangu na watu ambao tunaishi nao. Hata kama mimi ni nabii, lakini hakukuwa na utofauti. Elia akagutuka. Isaia pole akagutuka. Wakati huu wote nimekuwa nabii na bado nimekuwa na uovu kama huu. Midomo yangu haijakuwa safi. Nilikuwa naishi maisha ambayo haistahili niishi. Nilikuwa naishi kama watu wa dunia. Nilikuwa naishi ama nakaa vile wengine wanafanya. Biashara zangu nilikuwa nafanya vile wengine wanafanya.
Kama ni za uovu, nilikuwa nafanya kama wao. Hakukuwa na utofauti. Hawakuwa watu wale ambao tulikuwa tunaishi nao, hawakuona utofauti kati yao na mimi, na mimi pia sikuona utofauti kati yangu na wao. Kwa nini? Kwa sababu alikataa ama hakuwa amesimama sehemu ambayo ilikuwa inamstahili asimame. Hakuwa anafanya kazi ambayo alistahili kuifanya. Hakuwa anatimiza kusudi la Mungu. Hakuwa anafanya mapenzi ya Mungu. O, ole wangu, midomo yangu ni michafu, hayaneni mapenzi ya Mungu, hayaneni as the mouthpiece of God. Sikuwa na nena ambayo Mungu aliyakusudia niyatende. Na Isaia anasema mwaka ule mfalme Uzia alipokufa nalimuona Mungu. Katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo ambayo yanazuia sisi kama wanadamu tutimize makusudi ya Mungu. Kuna mambo ambayo yanajiinua kama wafalme katika maisha yetu ya kwamba hatutimizi makusudi ya Mungu. Hatufanyi kazi ambayo Mungu alituleta duniani kuifanya. Hatutimizi mapenzi yake. Hatufanyi makusudi yake. Kwa sababu kuna mambo ambayo yamejiinua katika maisha yetu kama wafalme. Wakati ule mfalme Uzia alipokufa, ndio Isaia alipomuona. Na hapo mwisho inasema ya kwamba aliposafishwa midomo yake na akamuona Mungu, sasa sauti akaisikia ya Mungu ikinena, tumtume nani? Naye akasema, nabii Isaia akajibu akasema ya kwamba nipo hapa, nitume. Sasa ni kwa sababu mfalme Uzia ameondoka, sasa niko hapa, nitume. Sasa ninaweza sikia sauti yako. Sasa naweza timiza makusudi yako Mungu. Sasa nitume, niko hapa. Lakini ni wakati ambapo mfalme Uzia alipoondoka, alipokufa. Nataka kusema nini? Mungu huondoa wafalme ambao hawataki ama wanazuia wewe kutimiza makusudi yake. Mungu huwaondoa. Mungu hufanya ya kwamba waondoke katika maisha yako, ili kwamba kazi ambayo alikusudia wewe uifanye, kazi ambayo alikuleta duniani uitimize, ili itimilike, lazima kuna watu, lazima kuna wafalme ambao watakutolea katika maisha yako. Wafalme wanaweza kuwa wengi katika maisha yako, vitu ambavyo vinakutawala katika maisha yako, vitu ambavyo vinafanya kwamba usitimize makusudi ya Mungu, usifanye mapenzi ya Mungu. Kazi ambayo uliletewa duniani kuitimiza, wanakuwa juu yako, wanakuzuia usione Mungu, usione kazi ya Mungu, usione njia za Mungu. Mungu huziondoa ili kwamba Mungu anaponena unasema niko hapa kutimiza makusudi yako, niko hapa, mimi niko hapa, nitume. Mungu akiuliza nitatuma nani? Niko hapa, nitume. Kwa nini? Kwa sababu mfalme Uzia ametolewa ama ameondoka katika maisha yako. Na wafalme ni wengi katika dunia hii ya leo. Inaweza kuwa kwamba mume wako anaweza kuwa ni mfalme katika maisha yako, kwamba anakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu, kutimiza kusudi la Mungu, na Mungu anaweza kumuondoa katika maisha yako. Mke wako anaweza kuwa ya kwamba ni mfalme katika maisha yako, na Bwana anaweza kumuondoa ili kwamba utumize kusudi lake, ufanye mapenzi yake. Inaweza kuwa ni kazi yako ambayo umeajiriwa, ya kwamba imejiinua sana katika maisha yako, kwamba hata hutimizi kusudi la Mungu, ufanye ambayo Mungu angekusudia uyafanye. Wakati kama huo anaweza kuona kwamba hata ufutwe kazi ile, uondolewe kwenye kazi ile, ili kwamba ukitolewa pale, mfalme yule atakuwa ametoka katika maisha yako. Nini kitabaki? Ni Mungu atabaki. Utakuwa ukimlilia Mungu kwa sababu kazi imeisha, kwa sababu kazi imeondoka. Mfalme ambaye alikuwa anajiinua katika maisha yako ameondoka, hayumo tena. Unabaki na Mungu, na wakati ule ndio unamuona Mungu. Inaweza kuwa ni biashara yako. Tunasikia mambo mengi yanafanyika katika biashara za watu, ya kwamba hata mtu hawezi kafanya kazi ya Mungu, hawezi akatimiza makusudi ya Mungu kwa sababu ya biashara ambayo ako nayo. Biashara imekuwa kubwa, hapati wakati wa Mungu, hapati nafasi ya Mungu. Na Mungu wakati mwingine huondoa biashara ile, huondoa katika maisha yako, inafilisika ama inaungua ama inafanya kazi nyingine yoyote, ili kwamba mfalme yule ambaye alikuwa anatawala katika maisha yako, ambaye ilikuwa biashara yako, atoke, ili uweze kutimiza makusudi yako, ili ufanye yale ambayo Mungu alikusudia ufanye, ili biashara ile isikufunge, ili mke yule asikufunge, ili mzee yule ambaye ni bwana yako asikufunge. Utimize kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. Na atakapoondolewa, aache kuwa mfalme, aache kutatamaraki wewe, aache kurule over you. That's when you will see the Lord. Na ndio Mungu ataanza kazi ndani yako, na ndio ataanza kazi katika maisha yako, ili wakati atakapouliza, je, ni mtume nani? Utaweza kusimama, kwa sababu yule mfalme ambaye alikuwa anajiinua katika maisha yako ameondoka. Wakati ule ndio utaweza kusema, niko hapa Bwana, mimi nitume. Niko hapa mimi kwa kusudi ambalo ulikusudia kulifanya, niko hapa, nitaenda kule ambako unataka niende, nitaenda. Kwa nini? Kwa sababu yule mfalme ambaye alikuwa anajiinua katika maisha yako ameondolewa. Siwache Mungu atusaidie ya kwamba tusifike sehemu ile, ya kwamba hatujui kazi ambayo Mungu alikusudia tuifanye ama tuikamilishe ama tufanye kwa niaba yake wakati tuko hapa ulimwenguni, kwa sababu haukuletwa duniani bure. Uliletwa Mungu akiwa na kusudi, uliletwa Mungu akiwa na sababu, ili kwamba utimize kusudi hili. Tusiwe kazi yetu tumezaliwa, tumeenda shule, tumesoma na tumekuwa wakubwa na tumefanya kazi na basi. Kwa sababu tumeoa na tumepata watoto na tumepata mali, tunaona kana kwamba hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mungu. Rahasha. Katika sehemu ya maisha yako kuna sababu ambayo Mungu aliumba ama alikuleta duniani ili uwe. Akaambia nabii Yeremia ya kwamba mimi nilikuleta duniani, ulizaliwa ili kwamba uwe nabii wa mataifa. Haikuwa bure. Akaambia, akasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza ya kwamba kuna mtu ambaye alitumwa na Mungu ambaye jina lake lilikuwa Yohana, naye alikuja ili awe shahidi wa ile nuru. Kwa hivyo alikuwa ametumwa. Yohana Alikuwa ametumwa kutoka kwa Mungu awe shahidi wa nuru ambayo inakuja, ambayo ni Kristo. Je, na wewe kwa sababu umetumwa, ulitumwa hapa ulimwenguni, ulitumwa ufanye nini? Ulitumwa kazi yako ikuwa gani? Kama basi haujui kusudi ambalo Mungu alikutumia, hauwezi ukatimiza kusudi hili. Huwezi ukafanya kazi ile ambayo Mungu alikusudia uifanye. Na siwache siku ya leo tujue makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tusije tukazaliwa, tukakua, tukafanya mengine yote, kisha tukaenda tukatoka katika ulimwengu huu. Na wakati tutakapotoka katika ulimwengu huu, basi Mungu anakuuliza, ulitimiza kusudi langu? Unaanza kumuuliza, kusudi lako lilikuwa nini? Mapenzi yako yalikuwa nini? Hiyo ni kusema ya kwamba maisha ambayo tumeyaishi yalikuwa ya bure. It was vanity. Tumeishi miaka 60, miaka 70, miaka 80, miaka 90, miaka 100, lakini hatukutimiza kusudi la Mungu. Hatukufanya mapenzi ya Mungu ambaye alituleta duniani kuyafanya. Si Mungu atusaidie sana ili kwamba tujue kusudi la Mungu katika maisha yetu. Mbarikiwe sana na muwe na wakati mzuri. Be blessed. Shalom.